Imebaki siku mbili tu kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu ya kwanza ya msanii Harmonize Konde Boy kutokea nchini Tanzania. Yaani nazungumzia siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu pale Mlimani City, ndipo mahali ambapo msanii Harmonize Konde Boy atatambulisha rasmi albamu yake ya kwanza ambayo inakwenda kwa jina la Afro East. Hii ni albamu ambayo inaonekana kusubiriwa kwa hamu na inaonekana kusubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wengi wakiwa wanaweza kuona ni kitu gani ambacho Harmonize atakifanya siku hiyo. Lakini muda huu ambavyo nazungumza na wewe mshabiki kwamba Harmonize tayari yupo Mlimani City akiwa yupo na crew nzima ya Konde Gang wakiwa wanaonekana kufanya setup jinsi ya tarehe 14 itakuwaje, watu watakaaje na vitu kama hivyo. Sasa msanii Harmonize kupitia peji yake ya Instagram ameposti video akiwa anaonekana yuko na management nzima pale Mlimani City wakiwa wanatafakari majambo kuelekea siku hiyo ya tarehe 14 ambapo album yake ya kwanza ya Afro East italonchiwa hapo. Lakini pia Harmonize hakuishia hapo, ameonekana akipost kwenye peji yake ya Instagram akiwa anaonyesha baadhi ya watu ambao watakuwepo siku hiyo. Nikujuze tu baadhi ya watu wachache ambao Harmonize tayari ameshawaposti pamoja na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo atakuwepo, lakini pia Mheshimiwa Nape Nnauye atakuwepo hiyo tarehe 14 pale Mlimani City, lakini pia DC Jokate Mwegelo kutokea Kisarawe atakuwepo pale Mlimani City. Sasa msanii Harmonize bado anaendelea kuporomosha listi ya watu ambao watakuwepo pale Mlimani City siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu 2020. Lakini baada ya Harmonize kuendelea kuonyesha hicho ambacho anachokifanya, ameendelea kusisitiza kwa mashabiki ambao watakosa siku hiyo, amewaambia kwamba wasijisikie vibaya, waone kwamba siku hiyo ni adhimu na siku hiyo ni ya kwao. Kwa hiyo watu ambao watakosa kuwepo pale Mlimani City, Harmonize amewaambia kwamba show hiyo itarushwa live kupitia TVE. Kwa hiyo wale ambao hawana uwezo wasijisikie vibaya endapo kama watakosa siku hiyo ya tarehe 14 kwenda kuiangalia album ya Afro East. Amewaomba kwamba waendelee kujisikia kwamba wao ni washindi na waendelee kufuatilia mitandao ya kijamii, pia wanaweza wakaona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ndio habari ambayo inasumbua sana mjini kuhusu issue ya msanii Harmonize Konde Boy kutokea nchini Tanzania, akiwa anaenda kudhihirishia umma kwamba yeye ni moja ya msanii bora ambaye anasumbua kwa sasa hivi Tanzania na East Africa. Maana msanii kutoa album ni kitu kikubwa sana, maana wasanii wengi wameshindwa kufanya hivyo. Hivyo Harmonize anaenda kudhihirishia kwamba yeye ni msanii ambaye anatambulika rasmi. Maana ili utambulike kama wewe ni msanii lazima uwe na album, sio tu unaishia kwenye single moja, single mbili, inakuwa bado haitoshi. Na ndio maana hata ukiangalia duniani wasanii wengi wana album, unakuta msanii ana album 5, msanii ana album 10. Hivyo Harmonize naye anaenda kutudhihirishia kwamba yeye ni msanii ambaye ametambulika rasmi na yeye ni msanii ambaye kweli amejipanga mwaka huu wa 2020. Sasa maswali bado yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakijiuliza kwamba hiyo albamu ya Afro East itakuwa ina nyimbo ngapi, lakini pia ni albamu ambayo itakuwa imeandaliwa kwa mtindo upi? Maana tumezoea kuona EP za wasanii, baadhi ya wasanii ambao wamefanikiwa kutoa EP zao. Ameonekana Rayvanny ametoa EP yake ya Flowers ambayo ilikuwa ina nyimbo 8, lakini pia msanii Lulu Diva ana EP yake ambayo ina nyimbo 4. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza kwamba hii album ya Afro East ya msanii Harmonize aka Konde Boy itakuwa ina nyimbo ngapi na itakuwa imeandaliwa kwa staili gani? Lakini pia watu wameendelea kujiuliza maswali ya kuwa kwamba hiyo album nyimbo ambazo zitakuwa zinapatikana, je, ni tayari ambazo tulishawahi kuzisikia au ni nyimbo mpya ambazo tunakwenda kuzisikia siku hiyo ya tarehe 14? Haya ni baadhi ya maswali ambayo wakiwa wanajiuliza mashabiki, lakini sio mashabiki peke yao, hata mimi pia nimekuwa najiuliza kwamba hii album Nyimbo zitakuwa tayari zimeshasikika redioni hizi ambazo tunazizoea, kwa mfano kama Uno, Kushoto, Kulia, au inakuwaje ni ngoma mpya ambazo msanii Harmonize ametuandalia kutu surprise? Mi sijui, lakini pia hata wewe hapo ulipo haujui. Sasa issue ya msingi ni kufika pale Mlimani City kuweza kuisikia hiyo albamu ambayo msanii wetu Harmonize ametuandalia. Lakini wale ambao hawana uwezo, msanii Harmonize ameendelea kusisitiza kwamba tufuatilie mitandao ya kijamii, lakini pia tuweze kuangalia TVE, tunaweza tukaona hiyo album imeandaliwa kwa mtindo upi na hiyo album ina ubora kiasi gani. Sasa wakati kikiwa kinaendelea mitandaoni tayari kumeshapamba moto na baadhi ya mashabiki tayari wameshaanza kutupia vijembe kwa msanii huyo. Yaani baadhi ya watu fulani wameonekana wakitupa mijembe, na mijembe ambayo wameendelea kuitupa inaonekana kuwa ni mikubwa sana kuhusu msanii Harmonize, huku baadhi ya watu wakisema kwamba Harmonize anaomba support kwa baadhi ya watu ili aweze kufanikisha show yake. Maana anachokifanya Harmonize ni shobodundo, anaamua kuwafuata wasanii ambao tayari wameshachuja na kuwaomba wawepo kwenye issue yake ya album. Kwa mfano, baadhi ya watu wameendelea kucomplain kwamba kwa nini Harmonize amemwalika hadi Wema Sepetu ikiwa inaonekana kwamba msanii huyo hana jipya, amefulia, na kwa nini yeye Harmonize aendelee kumwalika kwenye hiyo albamu yake ambayo inazinduliwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 3. Haya ni baadhi ya maneno kutoka kwa mashabiki wakimuona kwamba Harmonize anaenda kuyumba, maana anatumia nguvu kubwa sana kwenye kualika watu wengi ili waende kumpa support. Sasa baadhi ya watu wakisema kwamba kama yeye anajiweza, kwa nini asiandae tu show kawaida na aweke kiingilio ili watu waweze kufika kawaida? Lakini kinachoonekana kwamba anatumia nguvu nyingi kwenye kuwapushi watu wajae siku hiyo pale Mlimani City. Hichi ambacho anakifanya Harmonize hakiko sawa bwana. Mbona wasanii wengine huwa tunajua tu kwamba wana launch album au kama wana launch video wanakuwa wanataja venue, watu wanaenda wanajumuika na wanajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini anachokifanya yeye, anatumia nguvu kubwa sana kuwapush watu ili waweze kufika na waweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa mfano, wakati wasanii wengine wanaendelea kufanya yao, tumeona kwamba mtu anaweka kiingilio na watu wanakuwa wanajumuika kawaida, lakini Harmonize anatumia nguvu kubwa sana kuwapush watu ili waje kwa wingi ili waweze kuona ni kitu gani ambacho yeye anakifanya. Hivyo baadhi ya watu wamemtaka Harmonize hichi ambacho anakifanya asiendelee kukifanya tena, maana kitamdhihirishia kwamba yeye siyo jeshi. Atakuwa ni mgambo sasa. Kama yeye ni jeshi anajiamini, basi aendelee kustick peke yake ili aweze kutupa burudani nzuri na aendelee kusimama yeye kama yeye, asitegemee nguvu kutoka sehemu nyingine. Sasa baadhi ya watu wakisema kwamba Harmonize anatumia nguvu kubwa sana kuwaomba watu waje wamsupport. Baadhi ya watu wamesema kwamba Harmonize alipotoka WCB hapo ndipo amepoteza kila kitu, maana hatumuoni kusikia kwamba anafanya show za nje, lakini pia hatumsikii kama ana kitu kikubwa ambacho anataka kuja kukifanya nje ya Tanzania. Lakini tunamsikia Harmonize kwenye show za ndani tu na tunamsikia kwenye media za ndani, hatumsikii akitoka kienda hata akifanya mahojiano nje ya nchi. Hii inadhihirisha kwamba Harmonize amefeli baada ya kutoka usafiri. Kwa hiyo baadhi ya watu wamemtaka Harmonize kwamba kama anahitaji mziki wake ukue, basi aendelee kusimama yeye kama yeye na asitumie nguvu kubwa kwa baadhi ya watu ili waweze kumsupport. Lakini kama ataendelea kuombaomba misaada kwa watu waendelee kumsikiliza na kumsupport, atakuwa amepotea. Hichi ndicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wakati haya yanaendelea, Harmonize kwa sasa hivi napozungumza na wewe shabiki wa Shingo TV, Harmonize yuko pale Mlimani City akiwa na management nzima ya Konde Gang wakiwa wanafanya setup jinsi gani tarehe 14 itakuwa moto pale Mlimani City.